Kwa majina naitwa Matindi Mpingi maarufu Machambula. Nilikuwa napaki naye marehemu kijiwe kimoja.
Sawa. Taarifa za msiba umezipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa mbali, nilikuwa naelekea hadi Shinyanga, ndio nikapigiwa simu, sikuamini kama kweli amefariki.
Watu kwa maana.
Alikuwa mjeshi, mchangamfu, alikuwa anapenda kucheka na watu, kutaniana kama nilivyo.
Okay, pengine alishawahi kupata ajali kabla ya hii ajali.
Ajali ni ndogo ndogo tu zile, kudondoka anaumia kidogo basi anaendelea na mambo mengine.
Okay, tumeona jeshi letu la polisi linawalalamikia hasa maafisa usafirishaji. Kumekuwa na changamoto ya mwendokasi na kutokuzingatia sheria za barabara. Nyinyi kama vijana waendesha bodaboda mmejipanga vipi kuzuia ajali ambazo
Ni yaani hapo ni kujirekebisha tu, tujirekebishe tu, tupunguze mwendo, tuwe na mwendo wa kawaida kwa kufikisha wateja wetu salama.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga mjini. Sisi kama viongozi wa jumuiya tuko katika ziara yetu, tunaendelea na Mama Full Box Operation. Tumepata taarifa ya msiba wa afisa usafirishaji ambaye amefariki na muda huu alikuwa wanaaga. Tukaona tupite hapa Ndembezi tuweze kuwalaki na kuwapa pole wafiwa pamoja na afisa usafirishaji wa wilaya manispaa ya Shinyanga mjini. Niseme tu kifo ni tumeahidiwa sote, hii ni kazi ya Mungu. Nipende kuwapa pole wafiwa wote waliopatwa na msiba huu, hasa maafisa usafirishaji bodaboda pamoja na familia ya mfiwa. Lakini tu niseme ni kwamba maafisa usafirishaji mjitahidi sana kuwa makini barabarani ili kuhakikisha wale tuliowabeba na sisi tunakuwa salama barabarani, tuendako na tutukako tuwe salama ili tusilete ajali.
Naitwa Isaac Charles, ni bodaboda Shinyanga. Taarifa za msiba tumezipokea kwa masikitiko makubwa, japo alikuwa ni ndugu yetu tunamfahamu Daniel. Msiba ulivyotokea tulipewa taarifa na umoja wenyekiti wa bodaboda mkoa, na kwa umoja wetu tulionao, kijana huyu alikuwa kwenye umoja pia wa bodaboda, na tukaona tushirikiane naye katika safari yake ya mwisho mpaka kuelekea alikokuwa anaishi. Changamoto tulizonazo kwenye serikali hasa hasa LATRA. LATRA bwana, wanakamata pikipiki zetu na utaratibu wao kukamata tujauelewa, kwa sababu vyombo vinaharibika kwa sababu ya wale makamanda ambao wanakuwa wanawaagiza kuja kukamata hizo pikipiki, na wanaweza kuwa wanasababisha ajali au bodaboda kutokuwa wanajiamini barabarani. Of course viongozi wa wilaya wametoa maelekezo kuhusu mwendokasi na viongozi wa vituo husika wanatakiwa kuchukua hatua kwa ajili ya memba wao ambao wanakuwa ni bodaboda wa hivyo vituo kwa ajili ya kudhibiti mwendokasi na shughuli zozote zinazokuwa zinategemea na udereva wa bodaboda mwenyewe mhusika. Anatakiwa kutembea mwendo ambao tumeeleweshwa na wakubwa wa bodaboda, na serikali pia imetoa mwongozo jinsi ya uendeshaji wa bodaboda.
Kwa majina naitwa Edwanus Meli Nekakule, ni manispaa ya Shinyanga na pia ni mwenyekiti wa kituo cha Kalogo bodaboda manispaa ya Shinyanga. Kwa kweli nimeguswa kwa namna moja nyingine juu ya kifo cha mwenzetu cha ndugu Daniel, kwa sababu tuliishi naye, tulikuwa tunafanya kazi wote kwa pamoja. Kwa sisi kama maafisa usafirishaji tumeumia sana. Kwa cha msingi tuzidi kumwombea mwenzetu, maana safari yake ameshaimaliza, na sisi wengine sasa liwe ni fundisho kwetu sisi. Kiujumla ni waase labda maafisa usafirishaji wengine sasa tutumie sheria na vyombo vyetu hivi vya usalama kwa uangalifu sana. Ajali zinakuwa nyingi, nguvu kazi ya taifa inapotea, ni kama iliyotokea kwa mwenzetu.
Malula TV, we believe in change.